Huyu ni mzee wa bodaboda. Huyu unaamka saa ngapi?
Movement for change.
Sema tunaamka saa ngapi?
Saa 11,
Unalala saa ngapi?
saa 6.
Anaamka saa 11, analala saa 6. Shilingi ngapi kwa siku? Unapeleka kwa tajiri.
Kwa kweli hali ni ngumu. Mheshimiwa, napenda tu nikuambie hali ni ngumu. Tunafanya kazi ya bodaboda kwa sababu ya shida. Hii sauti unaosikia mheshimiwa, jamani, hii sauti unaosikia sio sauti yangu. Ni upepo ndio ulionisababisha hii sauti imebadilika namna hii.
Asante. Haya, kaka. People, kuna wanaokufa leo. Sikiliza Arusha. Kuna wanaokufa leo kwa ajali. Nilikuwa nasoma gazeti hapa. Moi. Muhimbili wanapokea majeruhi wa bodaboda na maiti 10 mpaka 20 kwa siku. Kamati ya bunge naomba ripoti. Ripoti ya serikali, serikali inaiambia bunge, inaiambia njoo reje. Conclusion hivi. Serikali inaiambia bunge pamoja na mkakati mwingine, tumeziambia hospitali zote zianzishe odi maalum kwa ajili ya bodaboda. Pumbavu! Mheshimiwa Lema amekuja, nenda polepole. Hakuna, tunapiga 4 wheel. Watu wanakufa, sikiliza. Na wasi waendesha pikipiki, Mheshimiwa Spika, na wasi waendesha pikipiki ambao wengi ni vijana, kutambua kuwa maisha yao ni muhimu sana kwa taifa letu. Naomba viongozi wa ngazi zote kuanzia mtaa, kata, wilaya mpaka taifa kuchukua hatua kupunguza vifo na walemavu wanaotokana na ajali za pikipiki, na vile vile hospitali zitenge odi maalum kwa ajili ya majeruhi wa bodaboda. Serikali inasema nyie pateni ajali, lakini tutenge odi maalum ya kukata miguu. Alafu mimi nakuja naona alio, naona watu wanakufa kwenye msafara wangu tu, mtu mmoja amevunjika bega mara mbili. Nikiwa Canada nimesoma sijui ni Tengeru, sijui ni Usa River, watu 8 wamekufa kwa wakati mmoja Usa River. Mnataka viongozi wenu wawapiganie nini kama hata mauti wakiwapigania hamwezi kujali? Wewe mpumbavu unayetumwa, tunaomba Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Lema mjinga wewe, na aliyekutuma mjinga. Leo watu wote mmekuwa maskini, hali mbaya. Unaingia hotelini, mimi nimeingia hotelini kule juzi kidogo nianzishe maandamano, bei ya chakula imepanda. Nasema bili shilingi ngapi? Tukaambiwa 122,000. Tulikuwa nikasema imetoka wapi? Vyakula vimepanda, hali inazidi kuwa mbaya. Hawa bodaboda tatizo sio leo, wakifika miaka 50 hawa vifua vitakuwa vimeisha. Wakati huo ni wazee, hawana hela ya kujitibu, watoto wao kusoma vizuri. Angalieni miaka 20 mbele, mtalia. Angalieni miaka 20 mbele. Alafu mimi kuna wakati ni kama nabii, msichezee. Huyu anaamka saa 11, analala saa 6 usiku, ana muda wa kutunza mtoto. Mtoto anatunzwa na TV, mtoto anaimba nyumba za Diamond kuliko mafundisho ya madrasa ama Sunday school. Watoto wanakuwa bila malezi ya wazazi. Miaka 20 mtakuwa na taifa gani? Mnakutana wajinga wajinga hapa, wanakuja kugawa majiko ya gesi badala ya kuongea vitu vya maana.
Mnataka tuongee kwenye level yao? Mnataka tuwaze kama wao? Mnataka tufikiri kama wao? Nchi haitabadilika tukiwaza kama wao, tukifikiri kama wao, kwa sababu tutatenda kama wao. Siko hapa kuwaomba kura. Kama nikiwaambia ukweli mkaninyima kura, huo ni ushindi kuliko nipate kura kwa uongo.
Kweli baba.
Mimi siombaji kura kwa kusema uongo, ndio maana siwaombaji hata hela siwapagi, na nimekuja siwapi na hela. Mheshimiwa, natuachaje? Kama nilivyokuta tunaendelea na kazi. Miaka 62 ya uhuru, mke wako anakuja kupewa jiko la gesi la 30,000. Ndege zangu nini? Nikaangalia nikasema, is this my town? Jiko. Yaani maana yake kuna mtu anaamini wewe una jiko, jiko la kupikia chakula, jiko.
Na hajaweka hata gesi. Jiko liko lenyewe.
Mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riziki. Jiko. Kazi ya mbunge ni kuiona nchi miaka 100 inayokuja. Kazi ya mbunge ni kulinda maisha ya mtoto ambaye yuko tumboni leo. Unafikiria, unaangalia. Ndio maana mimi nimekuja, nimeona tatizo kubwa sana, wamepaniki nchi nzima, nchi nzima, na sina wiki, subiri nikae mwezi.
Baba usiondoke tena.
Na hapa sitoki, ndio nimefika. Si namba zimeisha? Mama kafuta kesi, sisi tunaanza kurap.
Oi. Sema lema baba.
Huyu Lema bodaboda ni ajira rasmi, mnakufa. Nikaongea kuhusu vikoba, hivi vikundi vikundi, nikasema hivi navyo ni umaskini. Wakatumwa watu, vikoba sio vya umaskini, tena mbunge waziri. Nikamwambia wewe, mimi nilipochaguliwa kuwa mbunge nilikopa milioni 250 kwa masaa 24. Nikaambiwa na kiinua mgongo huo wanakopesha, nikapita nacho. Wakati wa Magu usingeweza kuacha hela, alikuwa tabiriki, angeweza kubadilisha sera katikati, pita nayo. People wakaanza kunipa makesi. Deni langu likafika karibu milioni 400. Spika aliwaambia. Wakaanza kuniambia wanilipie nirudi CCM. Nikamwambia Ndugai, sitarudi CCM, tauza figo. Deni nimemaliza, yeye sio spika. Huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu. Nikaongea issue ya vikoba, vikundi. Wamama 50 mnakusanya. Wamama 50. Halo, sasa hiyo nini? Sio kwa nimetoka wapi? Tumeanza kumfanyiziana hapa. Angalia Mangi. Hebu shike tena. People. Nikasema hivi vikundi vidogo vidogo hivi. Walipoona wamekosa njia ya kuajiri mashambani, viwandani, watumishi wa serikali wanalipwa hela ndogo. Polisi huyo aliyetumwa kunirekodi analipwa 500,000 labda kwa mwezi, milioni 6 kwa mwaka. Huyu polisi kwa miaka 20 hawezi nyumba na ni mtumishi wa serikali, hawezi kopeshwa milioni 100 huyu. Wakaona tunafanyaje? Tuwakusanye wakina mama waunde vikundi vidogo vidogo. Vikundi vidogo vidogo vinatokana na mifumo mibaya ya kibenki ambayo haikopeshi mawazo, inakopesha dhamana. Lazima tuwe na mifumo ya kibenki inayokopesha mawazo ya kibiashara na sio dhamana. Kikundi cha wakina mama Unga Limited. Mheshimiwa Mbunge, sisi wakina mama Tumaini Jipya, kikundi chetu kimeanzishwa mwaka 2013, kina wanachama 100, kina mtaji wa milioni 15. Kila mama ana 150,000. Wanazungusha kukopeshana, anakopa hapa 300,000 leo mama, mpaka mama 100 afikiwe, huyu Kufa. Uongo? Ni kwa sababu kuna mfumo mbaya kibenki ya kifedha. Tunasema hii ni staili ya serikali ya kuwaficha watu katikati ya umaskini. Tunataka muwaze nje ya box, mseme hapana, tunataka benki ziwe na uwezo wa kukopesha watu wenye mawazo ya kibiashara. Hivyo ndivyo Ulaya inavyofanyika.